Vipi shemu?
Shikamoo shemeji.
Marahaba. Haya, kwema?
Shemeji, kwa hata sio kwema. Yaani unavyoniona hapa nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Tunaweza tukaongea hapa hapa utundini nyumbani?
Tuongee tu hapa hapa shemeji, haina neno.
Na ni tatizo gani hilo?
Shemeji, habari huko hata sio nzuri. Yaani huwezi kuamini mume wangu leo siku ya nne nyumbani haonekani. Alafu cha ajabu kijini hapa hapa.
Ah. Aisee, pole sana shemeji. Kwa hiyo
Hapana shemeji, mimi nilivyosikia na mwanamke kule chini anaelewa sana ndo amehamia kwa huyo mwanamke.
la haula.
Shemeji, naomba nisaidie. Yaani hapa chakula nyumbani hakuna, mtoto analia njaa, sina jinsi ya kufanya.
Kweli mtoto analia njaa, ndo maana kashika maembe anachora chora chini. Ahu. Toto. Mama, pole. Pole mama eh? Poleni eh? Mtakula sasa eh? Basi shemeji, hakuna shida kwa sababu jambo lako nimeshalijua. Abu saizi chukua shilingi hii iliyokuwepo iweze.
Asante.
Haya, asante. Iweze kuwekeka vizuri. Baada ya masaa 2 nitamtuma dereva bodaboda, ataleta mchele kilo 25, maharage kilo 25, unga kilo 25, dumu la mafuta la lita 20, vitu vidogo vidogo vya mtoto kama ni pipi 25, biskuti 25, karanga 25, tukipata vindoo vya bamia 25. Yani ili mradi vitu vyangu viwe mwisho vinaishia na 5. Huna baya shemeji, huna baya. Kama ingekuwa ni mwanamke mwingine hapo angeona mbadala na yeye angeondoka kurudi kwao au kutafuta mwanaume mwingine, mkawa mnakomeshana. Lakini umeona tatizo halitatuliwi kwa tatizo. Moto hauzimwi kwa moto, moto unazimwa kwa maji. Umefanya jambo la busara tofauti na umri wako, na ninakuahidi nitakusaidia shemeji yangu.
Shemeji, mimi nashukuru sana lakini naomba unisaidie kwa sababu hata sijui mwisho wake inakuwaje haya mambo.
Haya basi, limekwisha hilo. Msilie sana sana. Sasa jamani.
Sawa shemeji, asante.
Haya, wi Kamugisha na binti mzuri, mwanae mzuri, maskini ya Mungu, anashindia maembe kama nyani, yeye anafanya ujinga tu. Na malalamiko haya ni kutoka kwa mkeo. Umeondoka nyumbani kwako bila sababu za kueleweka. Nikaona nikuite tuzungumze kirafiki. Kwa nini umeondoka nyumbani kwako?
Kiongozi, hilo nalosema ni kweli, lakini hakuna jambo ambalo halina sababu, na sababu kubwa ambayo imenifanya niondoke nyumbani ni ugumu wa maisha. Nimejikuta napitia kwenye wakati mgumu juu ya familia yangu, lakini haitoshi hiyo, mke wangu pia hakuwa ananielewa kwa sababu sina kazi, sina pesa. Kwa hiyo nilijikuta nachukua uamuzi huo. Lakini tofauti na hilo nilivyochukulia hivyo, mi kuna mwanamke ambaye nilimpata, mwanamke wa nje, na ndo mpaka sasa hivi naishi kwake. Huyo mwanamke kidogo ana vijisenti, na alivyoniambia, aliniambia ukitaka twende sawa ni bora uhamie kwangu kabisa. Kwa hiyo ikabidi nifanye hivyo.
Unajua wahenga wana maneno yao, wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Alikiba naye akaja akatia neno hapo, akasema unatema bigijii kwa karanga za kuonjeshwa. Kweli? Aya, huyo mwanamke akikuacha unaenda wapi?
Sina sehemu ya kwenda.
Kwa hiyo bwana Kamugisha, umeacha familia yako, umemwacha mke wako kwa sababu ya kuwa Mario, kwa sababu ya kulelewa. Na hilo ni tatizo sasa hivi Tanzania. Mtu yuko radhi auze utu wake ili mradi apate mwanamke mwenye vijisenti vidogo vidogo. Vijana wengi wanapenda kulelewa, vijana wengi hawapendi kufanya kazi. Sasa kama wewe Kamugisha kabisa unaongea rafiki yangu, una nguvu, una akili timamu, shababi shadidu. Kauli yako imenisikitisha sana mdogo wangu. Hebu tuache huu ujinga, tujitume, tufanyeni kazi. Labda mimi nikuulize kitu kimoja. Nataka urudi katika familia yako. Ni kitu gani nikikifanya unaweza ukarudi katika familia yako?
Kwanza nashukuru kwa hilo, lakini pia Kitu ambacho naweza nikakifanya mimi ni kuhusu swala zima la biashara, kwa sababu napenda sana kufanya biashara, ila mtaji ndio kidogo unakuwa tofauti kwangu.
Kwa hiyo wewe ulishindwa kunifata na kuja kuniambia kwamba kaka, nina shida la mtaji, shida yangu ni mtaji tu, ningekusaidia. Hiyo ni tatizo kwa Watanzania wengi. Ndio maana wahenga wakasema mficha maradhi kifo humuumbua. Alafu vijana wengi au Watanzania wengi tumekuwa tuna aibu ya kusema matatizo yetu ili mradi tukaweza kupata msaada. Ni jambo dogo sana hilo. Laiti ungenifuata kaka, nisaidie 1 2 3 4, liko ndani ya uwezo wangu. Sasa mimi nasema hivi, kama kweli wewe unahitaji msaada wangu, naomba kuanzia sasa hivi urudi nyumbani kwako. Alafu hayo mambo ya biashara niachie mimi, nitajua ni biashara gani tuifanye na mtaji wa kiasi gani niweze kukupa, ili mradi uweze kuwa kama mume. Usio mjinga mjinga bwana.
Nashukuru sana kaka.
Umenifanya nisimame, na kama nikishikwa na shida takimbilia hekaluni mwako.
Mke wangu, nimerudi mumeo. Nikuombe samahani wewe na mwanangu kwa sababu nimekosea sana. Nimekimbia majukumu ya familia kwa sababu ya upumbavu wangu mwenyewe. Wahenga wanasema utu wa mtu hufanya kuwa mtu mbele za watu hata kama hana kitu. Nahisi nimefanya makubwa sana ambayo nimefikiria na nimerudia makosa yangu. Mke wangu, naomba unisamehe. Najua umepitia kwenye kipindi kigumu sana wakati sipo hapa nyumbani, lakini hali yangu ya maisha ndio ilinifanya niweze kukimbia familia, kutokuwa na pesa, kutokuwa na kazi. Nisingeweza kuhimili majukumu ya familia kama mwanaume. Naweza kasema kwamba nimepitia katika wakati mgumu sana, wakati ambao ulinifanya nimkumbuke mke wangu na mwanangu. Najua ni dua zako zote hizo mke wangu. Wanasema akufaaye kwa dhiki ndio rafiki. Nimekutana na bwana Mkojani kanambia maneno mengi sana. Kanisi niweze kurudi katika familia yangu nipambane kama mwanaume. Kanisi vitu vya maana. Mke wangu, mke wangu, napiga magoti haya kuomba msamaha. Dhahiri kuwa sitorudia hiki nilichokifanya hapo nyuma. Naomba tuyasahau yote au tugange yajayo. Nakupenda sana mke wangu.
Mchana naona mnapunga punga upepo.
Faza.
Mama wazi.
Faza, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Ah, safi sana baba.
Mbona mmekaa katika hali ya majonzi majonzi, mna tatizo gani?
Ah, yani bro tunashukuru hata kukuona bro. Yaani toka asubuhi hatujaweka chochote mpaka sasa hivi, yani tuna hali mbaya mzee wangu. Tukawa tunaomba utusaidie hata hela ya kula baba, kama jinsi unavyotusaidia siku zote baba wangu. Tumeshukuru sana kukuona.
Sasa mna kasoro gani ya kushindwa kufanya kazi? Kila mkiniona kazi yenu kuniomba hela. Mara nyingine napita hapa nakuta mko bize mnabishana mambo ya mziki Diamond na Alikiba. Sijui mambo ya Kayumba na Asilei nani mkali. Mnabishana bishana tu ujinga, sio Samata. Samata sio na Mwakinyo. Mnashindwa kuutumia muda wenu vizuri katika masuala ya kimsingi. Mnautumia muda wenu kijiwani katika vitu ambavyo haviwezi kuwaingizia kitu chochote. Hili ni tatizo. Huu umri ambao mnauchezea muda huu, umri huu itafika kipindi mtautamani. Mtatamani kufanya kazi, lakini muda huo itakuwa too late. Wazungu wanasema too late. Muda utakuwa tayari umeshakwisha. Fanyeni kazi. Acheni kukaa vijiweni kuombaomba. Si mmenielewa vizuri wazee?
Tunakuelewa.
Alafu msichokielewa, mvuvi haombi samaki, mvuvi anaomba nyavu. Nye mmekaa tu na mibwanga yenu kama mijeje, kazi yenu kuombaomba samaki. Ombeni nyavu. Nye mna vipaji gani kwani?
Piki piki bro.
Boda boda.
Unaweza bodaboda? Una leseni?
Leseni ndo hatuna baba, lakini kuendesha tunaweza kuendesha.
Hamna leseni. Sasa mtasemaje kwamba nyinyi ni madereva bodaboda hali ya kuwa leseni hamna? Huwezi kukamilika. Watoto wengi wanaendesha hizi pikipiki, wakishajua kuendesha tu tayari wao ni madereva, wanafanya makosa. Unatakiwa uwe na leseni cha kuwasaidia. Kesho kutwa nawapeleka chuo. Kesho mtanitumia majina yenu, tuangalie tunapataje fomu niwalipie mwanze kozi ya chuo cha udereva. Mtafundishwa bodaboda, mtafundishwa magari ya kawaida, mtafundishwa alama za barabarani. Kifupi, elimu nzima ya udereva mtaijua. Tunahitajika tuombane nyavu jamani, sio samaki.
Tunashukuru sana baba kwa hilo.
Asante sana kiongozi. Shukrani.
Tuwasiliane basi,
Sawa.
Sawa mkuu, ila hatujaweka chochote mdomoni baba.
mtajua wenyewe sasa. Siitoe hela ya kula, mtajua wenyewe. Nyinyi na walemaza, mtajua wenyewe.
Kiongozi.
Hatujaweka chochote mdomoni baba.
Sikia. Twende tukakope miogo kwa yule mama pale. Tutamlipa siku nyingine.